Wewe bwana, sikiliza, sina muda mrefu, lakini sasa naona utaratibu wewe unaenda kuuharibu.
Taratibu gani tena mzee wangu?
Utaratibu umepangwa ili ufuatwe, lakini wewe unafuata ile sheria, utaratibu umewekwa ili uharibiwe.
Mm.
Sasa mimi niko hivi, mimi usinione hivi, mimi ngumi naziweza.
Mm. Ah.
I'm serious. Mimi niko sawa, mimi kuna muda nasema kama naamua nakunja kanzu.
Ah ah. Sasa ngumu mpigane na nani tena mzee?
Yoyote, yoyote, mimi niko hivi, kama unashindwa kufuata utaratibu wangu, basi unajua wanaume wakishindwa kuzungumza, kuelewana, sijui unanielewa.
Mm.
Kinachotumika pale ili waelewane ni forcing, na forcing yake ili wanaume waelewane ni kupigana. Unajua wanaume sio kama wanawake, wanawake wanaweza kununiana miaka 6 hawazungumzi, ila wanaume ni watu wa kununiana dakika 3.
Mm. Mm.
Yule ambaye ana tabia za kike, yani ana homoni fulani za kike, ni dakika 15.
Mm.
Wanaume hawezi kununiana nusu saa.
Mm.
Kwa sababu tu option yao iliyokuwa kubwa kabisa ni kupigana. Wanaume wanapigana, mmoja akitoka damu, mmoja akitoka nundu, huyo kapigwa au alitoka damu kapigwa, issue inaisha, wanapiga story na kuanzia hapo wanaheshimiana. Aliyetoka damu atamuogopa yule asiyetoka damu, au aliyevimba atamuogopa yule ambaye hajavimba. Basi ndio wanaume walivyo. Sasa wewe unachotaka kukifanya, siku tu mimi nije hapa, kama nisije na panga basi nije na bakola.
Mm. Kwanza mzee wangu, mbona mimi sikuelewi? Wewe unachozungumzia ni nini? Mimi nimekukosea wapi? Sababu unajua unaongea au kuna wapangaji humu labda wanaleta vurugu.
Sawa sawa.
Kwa sababu mimi naweza nikaenda karekebisha.
Wewe mkataba ulivyokuja, nikasema hivi, hiki kipengele cha kwa sababu una mke utaishi mwenyewe, si tulisema hivi?
Mm. Mm. Eh, ndio.
Lakini maelezo yote ya mkataba unayaelewa.
Nimeshukuru umenisaidia. Eh, eh.
Hautakiwi kupikia nje, unatakiwa upikie sehemu yako, sijui unanielewa.
Mimi sipikii hiyo. Mm.
Hautakiwi ndoo za maji kuzipanga ukumbini,
Ndio sifanyi hiyo.
hutakiwi kuchukua vyakula vya wenzio kama hawajakukaribisha,
Najua
watoto wasichole chole ukuta.
mimi na watoto.
Si ndio nimesema?
Eh,
Ndugu kuja mwisho wa ngapi?
ndugu. Ah, sasa.
Ndugu kuja mwisho wawili, na kwa wale wanaomiliki chumba na sebule, kwa wale wanaomiliki kuanzia vyumba viwili. Wewe umepanga chumba kimoja, lakini kaja ule shangazi yako, nikakuona ukawa unalala sebuleni kwangu, nikakuacha kwa sababu unajifanya unaangalia Ottoman, nikakuacha, sawa.
Mm. Eh, eh. Mm.
Lakini sasa hivi naona shangazi yako amekuja, sio mjomba wake, sio kaka yake, sio nani, wanaongea kilugha tu.
Mm.
Yule mtu kaja na watu watatu. Mpaka sasa hivi nikipiga mahesabu ya watu waliokuwa pale ndani kwangu mimi wako 8 na wewe wa 9.
Mm.
Chumba unakaa kimoja.
Ah, yani ujue ipo vipi? Wale walikuja kwenye shughuli, umeona kama kuna mdogo wangu alikuwa
Shughuli wapi?
anatolewa posa, ilikuwa inafanyika Kipungue.
Shughuli wapi? Mashariki.
Kwa hiyo baada
Sikuna nyumba kule. Sikuna nyumba kule.
Sasa kule ilikuwa nyumba lakini si washabomoa. Oh, kuna chumba hiki kuna
Kwa hiyo hujamwambia kama wewe hujamwambia kama unaishi chumba kimoja.
ah,
Dogo, maisha yanahitaji uwe mkweli. Yaani ili ufanikiwe lazima uwe mkweli, waelekeze watu kwamba maisha yangu mimi ni very tough. Mimi naishi chumba kimoja na iko chumba kimoja godoro nimeliweka chini, hata kitanda sina, mimi TV sina, naangalia kwa mwenye nyumba.
lakini
Mimi kula yangu yenyewe shida. Wewe sio kama upendi kupika, hapana, sufuria huna, jiko huna.
wale unavyowaona wale wamenilea mimi. Kwa hiyo sasa mimi
Kukulea sio tatizo, waambie ukweli, kwa maana kwa hiyo walikulea ili wewe ulipe fadhila. Sasa wakati bado waambie ukweli, wakati bado.
yani wanakaa tu kwa muda mfupi,
Muda mfupi wanakaa wapi? Yaani nikuvumilie wewe kodi, bado nivumilie kero zao. Vipi kuhusu choo changu? Vipi kuhusu mazingira yangu yanavyoharibika? We kama saizi watu wameanza kuchambua michicha pale maganda kila sehemu, kiasi kwamba hata sehemu ambayo mimi kukaa sasa nianza kusikiliza mziki pale haiwezekani. Choo sasa hivi air fresh zinaisha, harufu kweli kweli. Unajua watu wa vijijini.
ndio maana semaje, wale hawakai siku nyingi, siku chache wanaondoka.
Siku nyingi. Wewe sasa hivi wana siku ngapi? Wewe sasa hivi wana siku ngapi? Kama sikosei si wiki ya pili. Wewe siku nyingi kwako zinaanzia ngapi?
Si miezi mzee.
Sasa umesikia bwana mdogo, ukiwa unataka hivyo sawa, ukiwa unataka hivyo unatakiwa uamue.
Mm.
Sasa unatakiwa uamue uwe rich ama uriski.
Mm.
Riski ili uwe rich. Kuna mawili, unaweza ukariski ukapotea, unaweza ukariski ukawa rich.
Mm.
Wewe si una mama,
Eh.
toa kafara ili ndugu zako waneemeke.
Sasa hiyo inakuwa
So nini?
sio njia zangu hizo mzee.
Wewe njia zako zipi ili upate hela?
Mimi na haso tu hivi hivi.
Njia zako zipi? Una aso kwenye nini?
Sasa mbona uko unaingilia utaratibu wa maisha?
Ah, ndo nami nakuuliza una aso kwenye nini?
Kwani mzee mi sijawahi kulipa kodi.
Wale watu mimi siwataki.
Wale wataondoka.
Sio ataondoka, mimi nataka waondoke. Yaani wewe kama una moyo safi wa kusaidia watu kipindi wewe hujajipata, wewe bwana mdogo, katika maisha yako yote hautafanikiwa. Hela iko hivyo, hela izungushwi kilofalofa namna hiyo. Yaani bado hauna mfereji wa hela, eti umeenda kuchukua miwatu tutu saa, umekuja kuiweka ngaa, bado hiyo mijitu ile, watu wa kijijini wanakula, watu wa kijijini wanakula. Unaona maisha gani? Sasa mimi nakwambia kitu kimoja, naenda kuongea na Kizigo pale ofisini kwake utoke. Kwa sababu namwambia huyu mtu atakuwa anakuibia, ana watu 8 nyumbani kwake na yeye wa 9, alafu eti akae hapa angalie pweza wako, akae hapa angalie kababu zako, akae hapa angalie kachuli zako, huyu atakuwa anaiba. Na nimekuona umeingia na kiroba cha unga, hela umepata wapi?
Sasa hapo mbona unakuwa unaingilia maisha ya binafsi ya mtu mzee.
Yaani maisha yako binafsi ndo hayo nayaingilia, kwa sababu nataka wewe ufanikiwe, kwa sababu kwa namna yoyote unaweza usifanikiwe kwa jinsi ambavyo unavyowalea hao ndugu zako. Ndugu hawajawahi kufanya mtu awe tajiri, ndugu wamewahi kufanya mtu awe maskini. Na labda nikwambie, au ndugu zako wewe unataka unahisi hawana maisha? Zamani walikuwa wanaishi vipi? Walikuwa wanakula nini? Waje kukaa na wewe kwenye chumba kimoja ili weje?
Sasa huku mimi si ndo mwenyeji wao na mimi.
Acha ujinga wewe, wale wanapajua mjini kabla yako. We mtu kakaa pale anaizungumzia nani Bongo Beach, Bongo Beach unajua? Beach boy hiyo iko Mabibo. Mtu anakwambia toka mwaka 86 anapajua. Wewe umezaliwa 86. Sasa unasema mjini mwenyeji, mwenyeji tokea wapi? Huyu anajua kama zamani Manzese palikuwa panaitwa Msufini. Alafu unakuja kusema eti oh, na mimi ndo mwenyeji, mwenyeji. Wewe unapajua Bakhresa. Sasa mshenzi nini wewe? Wale wanapajua mjini, ila wapo kwa sababu wamekuja kutafuna vitu vyako. Sasa wewe nao usipojipanga, wewe ngoja nikwambie, utakiwa uambie jamani, mimi sasa hivi najichanga. Kwanza nimejichanga, nimepata hela kodi ya kulipa miezi 6. Lakini pia nikajichanga nikanunua godoro. Sasa hivi najichanga ninunue kitanda. Kuna siku nitanunua TV, nitanunua friji, nitanunua zulia la manyoya na ile feni nyeusi. Hapo ndo kidogo naweza nikaanza kumchukua hata mdogo wangu kuja kuniona. Kwa sasa hivi achana nao. Kwa nini unapenda kuwakusanya watu ambao hawatakuwa msaada kwako? Bwana mdogo, nimesema hivyo kwa sababu mimi najua formula za mtu kwenda kwenye kufanikiwa. Mimi mpaka hivi unavyoniona na nyumba karibuni 9. Hii sio kwa sababu eti mimi sina ndugu, mimi ndugu nao, ila tulishakataana. Tulishakataana kabisa. Mimi kama hujawahi kunisaidia huwezi kuwa ndugu yangu. Mimi kama mama yangu.
Sasa mimi niwakataa wakati hii familia, umeona yule shangazi mimi kanilea, yule mjomba kanilea, na wale watu watatu wale mimi nimekuwa nao
Ehe. Kakulea vipi? Kakulea vipi? Wewe umesoma mpaka level gani?
form 4.
Ndio mtu kakulea hapo.
Asi nilikuwa nakaa kwake.
Umesoma shule gani?
Mimi nimesoma huko, si wao wametokea Dodoma kule vijijini.
Umesoma shule gani?
Msalato kunaitwa.
Si shule ya serikali hiyo. Wewe kulipia 25,000 ndio mtu anakulea. Wewe hata sasa hivi ukiamua upige mahesabu yako uwalipi. Kama unaamua vizuri kupiga mahesabu uwalipi. Nao kulea wewe kukaa kwao umekaa kwao miaka mingapi? Wewe kwa babako na mamako umetoka muda gani? Wewe ukipiga mahesabu hakuna umekaa kwao miaka 7. Haya miaka 7 au miaka 4 wewe unashindwa kuwalipa watu. Acha ujinga, fadhila zirudishwe hivyo. Hata Mungu hapendi huo unafiki. Utakuja ufeli. Sasa nisikilize, machaguo ni yako. Kama ulivyosema ndo amekulea na mimi hapa kwangu ndo nilokupokea. Ni hivi, ndugu zako wanatakiwa waondoke by saa 9 ya leo.
Sasa mimi niwafukuze mzee?
Ndugu zako wanatakiwa, wewe huwezi mimi nifanye.
Sasa unawafukuzaje? Mimi ndo nani?
Haya basi, mimi baadaye nadhani kuanzia saa 10:15 nitaanza kuja na polisi hapo. Nitasema hapa wanaishi watu haramu.